Alisema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa kama hazimo, unajua wakati mwingine wachungaji tunafanya makosa. Tunapofunga ndoa tunasema watu wakapime nini? Virusi. Hicho kipimo cha pili. Tulitakiwa tudai cha kwanza, baba yangu kanuni. Tudai cha kwanza. Cha kwanza kile Petro alisema kaeni na wake zenu kwa akili. Kabla hajafunga ndoa tuwaambie waende Mirembe. Wakapime akili kwanza, tujue kwenye kichwa chao zimo, ili tumpe mtoto wa watu. Maana tunakabidhi mtoto wa watu kwa kichaa ambaye akili haziko sawa. Unajua kuna wanaume tukiwapeleka Mirembe hawatarudi, watarazwa. Yaani mpaka madaktari watajiuliza, hivi wewe umekaa na mwanamke kwa muda gani? 20. Ameishije na kichaa miaka yote hii? Amen. Wanaume punga mkono. Wanaume, unazionaje zimo? Zimo kwenye kichwa chako? Tukienda Mirembe watarudi wangapi? Si ajabu wengine watarazwa. Sasa wewe umeoa, una mke mzuri, unamwacha mke wako nyumbani, unaenda kuhangaika na vimaraya barabarani. Anakuuliza mshahara umetoka? Bado mhasibu alisafiri. Kumbe maraya kakomba wote. Anauza yale mahindi, ulisema unaenda kuuza, pesa ziko wapi? Unajua aliniambia tupime tu, alafu hela amesema tumsubirie yule namuamini atatupa. Kumbe lilishauza, malaya wamekomba zote. Wanaume tunajitakia rana. Kwani tunatafuta rana ambayo haina sababu? Wewe mpunga ulime na mke wako, amehenyeka, amecheza kwenye matope hayo, amepanda paka kavuna, mama watu kaleta nyumbani. Wewe unakuja tu na maboda boda yanabeba mchele, unaenda kula na makahaba. Alafu tukisema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha kweli? Yaani unamdhulumu mama wa watu hivi hivi. Anafikiri mpaka wakati mwingine unasingizia kuna mwizi ameingia humu kabeba nani, kumbe wewe mwenyewe ni panya buku. Umeondoka na vikono na viroba vya mchele, umeuza, umehonga wanawake, unahonga wake wa wenzako. Tunza wa kwako. Wa kwako ukimtunza na yeye atapendeza. Usiseme mimi nilioa mwanamke mbaya. Hapana, amekosa matunzo. Atakuweje na umbo la kupendeza wakati matusi ndio chakula chake? Madharau ndio chai ya asubuhi, makofi na mateke kila wakati. Akikosea kidogo, lazima nimunyoshe. Wewe mbona umepinda kama dawa ya mbwa, naye kunyosha nani? Kama kweli ni mwanaume unajua kupigana, si uje kwetu wanaume wenzako tukunyoshe, uone zinavyolia. Unaenda kupigana na wanawake jikoni, huna hata aibu. Najua kwamba naongea na mwanaume yuko hapa, na moyoni anasema ningejua nisingekuja. Na mimi nakuangushia ya uso kwamba wewe unatutia aibu. Akipatikana mwanaume yeyote anayepiga mke wake tukamshika, adhabu yake ni moja, hatukugusi. Ila kuanzia siku hiyo tutakupa adhabu ya kuvaa sketi na brausi na magauni na hivyo vingine, ili mkianza kupigana tuseme wavaa magauni wanapigana. Sasa wewe unapiganaje na mwanamke wewe umevaa suruali ya sketi? Bondi ya gani anayepanda ulingoni kupigana bila kupima uzito? Wanaume haleluya. Mikono imeregea. Wanaume haleluya. Mahubiri yangu hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakitua kwenye kichwa chako hayafutiki. Yatakaa kwenye faili ya kichwa chako. Kila wakati ukitaka kutwanga ngumi unasema ndio sisi. Aliyosema tulipaswa kulazwa Mirembe ndio sisi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama haleluya.